Rangi, nakuja kuchukua color nyingine cha rangi. Kwa hiyo mfano box hapo nishapaka rangi. So huo ndio mfano wa nini wa box. So mfano sasa nataka ili nili select alafu nili copy. So tunaangalia hapa jinsi ya kuselect. So ili kufanya selection lazima uchague selection unaotaka. So nitachukua selection hii hapa, nita click kwanza ili hii iondoke. Nilikuwa natumia fill with color, so now nataka niweke selection, kwa nachukua hii then nakuja kutengeneza selection ya kuliingiza ndani ya selection hili box. Kwa hiyo utafanyaje? Make sure ukiweka mouse yako hapa hapa ipite humu, ipite humu, kwa maana hii iwe ndani ya mzunguko wa selection tayari. Kwa hiyo na eka hapa mouse yangu hapa, ili nikifanya selection kwenda huku tengeneze rectangle ya selection ambayo hili litaingia. So now naweka hapa sharp tayari hiyo tayari. So then nikisha select hapa, naweza nikaipunguza ili isizidi sehemu kubwa, kipunguza na box langu linapungua. Kwa hiyo nao naenda copy, nataka kuyafanya mawili. Kwa naenda copy then naenda paste. Kwa nikipaste ishakuwa tayari, nikiliweka juu yake ili litazikwa kwa sababu kuna ile background nyeupe ambayo imekaa tayari. So naweza nikalipunguza sasa kwa sababu sijaondosha hii selection, nikalifanya dogo nikaliweka. Kwa nimecopy hapo na nimepaste. Kwa naweza nikapaste tena jingine, nalo nikalipunguza hapa nikaliweka hapa tayari. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuselect na kucopy. Kwa hili linakuwa na, nikifanya selection hii inakuwa na rangi nyeupe. Lakini hili tatizo tunaweza kusolve. Tunaweza kusolve vipi? Kuna selection nyingine hapa tukija inaitwa transparency selection au transparent selection. Utakliki hapa, utahover mouse, utakliki hapa kwenye drop down option, hichi kimshale. Kikliki itakuja freeform selection, select all, kuna invert selection, kuna delete, alafu mwisho kuna transparent selection. Kwa hii una select kitu transparent kimaanisha hakiji na background. So tutafanya vipi? Tuta click, kisha click, tutafanya selection yetu kama kawaida, then tutamwambia copy, alafu tutamwambia paste. Unaona sasa hapa naweza nikaweka mawili au mangapi bila kuzibana kwa rangi nyeupe ile. Humu naweza nikaingiza au whatever utakapoliweka, hata ukaliweka karibu na hii tunaita transparent selection tayari. Lakini pia labda nataka kufuta kitu au haya mabox nataka kuwafuta, nakuja kuselect, alafu nakuja huku delete ipo top na delete, mfano delete, mfano hivyo. So hiyo ndo jinsi ya select. Lakini pia kwa mfano nataka nilitoe hili hapa dogo, kwa hiyo kuna freeform selection hapa, huwezi kutumia rectangle. Kwa freeform selection nakuja kuchora hapa, kama kuchora pencil napitisha hapa pa tayari. Hii nao naweza nikalimove popote ninapotaka. Kwa hii selection hii iko free, unachora unapitisha unapotaka wewe. Tayari hapa. So mfano hapa nataka nilicut alafu na paste, naweza nikaliweka popote. Ndio ilikuwa ni selection na copy na paste tayari. So now tunaenda katika crop. Kwa crop kazi yake nini? Crop kazi yake ni kupunguza au kupunguza ukubwa wa kitu. Kwa hivyo crop, unaona ni kwa click to crop.
Mfano mimi nikimwambia nataka crop hapa, kwa nikimwambia crop, naona sehemu ya background imepungua. So hapo nimefanya kitu gani? Crop. Tuko sawa hapa. So now naenda kuangalia jinsi ya kuresize. Kuresize, hii resize inaitwa kuzidisha au kupunguza ukubwa. Ukiangalia by percentage au by pixels. Tayari tunaweza kupunguza size ya kwa kutumia asilimia au kutumia pixels. Tayari mfano hapa iko 100%, kwa nikimwambia eka 50% au nikimwambia eka 150% kwamba atazidisha tena, atazidisha pande zote mbili. Nikiondosha hii aspect ratio atazidisha upande mmoja tu, mfano upande mmoja kwa 100 ambao ni urefu na upana wa 150, kwa maana upana utazidi urefu utapungua. Lakini nikitia tiki hapa, kwa maana vote vitakuwa sawa, upana utakuwa sawa na urefu utakuwa sawa. Mwambie okay, kwa maana ukubwa nao umezidi. Ukitaka kuliona limezidi ukubwa, ona kwamba workspace yetu imekuwa kubwa. Ukiweka zoom out hapa, zoom inatakiwa iwe 100, lakini nikiweka 100 ndio inakuwa kubwa sana, kwa sababu tumezidisha kubwa tayari. Okay, lakini pia kuna rotate. Rotate ni ku rotate, yani kubadilisha, kufanya rotation. Nadhani nikimwambia rotate, unaona the way kazi yetu inavyobadilika. Sawa, nadhani hapo. So panapofuata ni sehemu ya pencil. Tayari pencil inahusikana na nini? Pencil kwa ajili ya kuchora. Kwa hiyo angalia namba moja yako kuna nini, rangi itakayokaa hapa namba moja ndio ambayo pencil itatumia. Kwa chagua njano, chora, chagua kijani, tayari. Hiyo ndio kazi ya penseli. Lakini pia kuna eraser ambayo ni raba. Raba kazi yake ni kufuta. Kwa ukifuta hapa pia unaweza ukaizidisha ukubwa hii raba. Zidisha ukubwa wapi? Kama hapa ni ndogo, labda unakuja kwenye size, chukua size hii hapa labda ya mwisho. Kwa hiyo ukienda ukichukua size ndogo itakuwa kidogo zaidi. Kwa unaweza kuweka size kubwa zaidi tayari. Au hapa nikiona nasumbua mimi nachukua hii selection, nakuja na select, alafu namwambia delete, inafutika kwa muda mfupi. Lakini pia kuna color picker. Color picker hii inaweza kuchukua rangi na ukaweza kuitumia kivipi? Ukiangalia kwenye color number 1 kuna rangi ya kijani, lakini nataka nichukue rangi iliyoko hapa yoyote, ukiachana na kijani kama ilikuwepo. Kwa nachukua color picker, kwa nikija nikigusa hapa rangi namba 1 ndio itakayokaa hiyo niliyogusa, kwa sababu hii inachukua rangi kutoka katika object fulani. Kwa nikigusa tap, naona color number 1 imebadilika imekaa nyekundu. Kwa nikija nikigusa nyingine itakaa hiyo nilogusa na nyingine. Kwa hiyo ndio color picker tayari. Lakini pia kuna magnifier. Magnifier kazi yake nini? Ni kuzidisha ukubwa wa kitu ambacho kipo. Kwa hiyo the more ninavyo zoom na hapa zoom inazidi tayari, hiyo tunaita magnifier, kukuza. Kwa hapa naweza nikarudisha huku mpaka 100 au 50. Hiyo ndio magnifier. Lakini pia kuna hiyo anaita text tool. Nikija hapa, hii ya kuweka maandishi. Unataka kuweka maandishi wapi? Kwa hiyo kwanza una click, then naenda kuchagua wapi nataka kuweka, labda ni hapa. Kwa kama ni hapa nita click. Nita click kwa left button mara moja, tap.
Kisha click itakuja sehemu ya kuandika. So sehemu ya kuandika naweza nikaweka rangi namba 1, labda maandishi yangu yawe rangi gani nitakayo, nyeusi, nitakliki kwanza, then nitaandika ninachotaka kuandika, labda box box. Pia kama nataka kuzidisha font size nitazidisha huku, weka namba kubwa. Pia nitazidisha hii rectangle yangu ili maandishi yangu yaonekane tayari. Then nita click tu pembeni, maandishi yangu yashakaa box tayari. Kwa hiyo ndio sehemu ya text tool. Kwa nadhani nitaendelea katika vipindi vijavyo. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Asante.